Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kwa mara ya kwanza ABDI Banda ameweza kuzungumza. Kubwa ni kuhusiana na zile taarifa ambazo zilikuwa zimechapishwa na jarida maarufu la mtandao la Afrika Kusini la The Kick ambalo lilimnukuu akizungumzia klabu ya Simba kuelekea mchezo dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao huu ni wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mlinzi wakati wa klabu ya Mtibwa Sugar ABDI Banda amekanusha taarifa ambazo zimechapishwa na jarida maarufu la mtandao la Afrika Kusini la The Kick ambalo lilimnukuu akielezea vibaya klabu ya Simba kuelekea mchezo dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao kama ambavyo nimekuambia ni mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jarida hili maarufu kwa habari za michezo na burudani lilimnukuu Banda kuwa Orlando wanapaswa kuwa makini na Simba kwani mara nyingi hutumia mbinu chafu na wanasiasa kushinda mechi zao kwenye uwanja wa Mkapa. Banda amekanusha taarifa hiyo alipozungumza na mwandishi na mchambuzi wa habari za michezo ambaye anafahamika kama Abdul Mkeyenge, ambapo amesema kuwa taarifa hiyo ni uzushi ambao watu wenye lengo baya naye wameamua kuusambaza. Kupitia ukurasa wa kijamii wa Facebook, Mkeyenge amemnukuu ABDI Banda kwa maneno ambayo ameweza kuzungumza. Maneno hayo ni kama yafuatayo ambayo ninakusomea. ABDI Banda anasema, kumbe ndiyo maana nilikuwa naona matusi mengi sana, sikujua nini chanzo chake. Mimi sihusiki na chochote cha huko mtandaoni, labda kuna mtu ametumia jina langu kwa lengo lake. Sina chuki na wala sijawahi kuwaza kurudi Simba au kuwaomba nirudi, ila kuna wimbi la chuki limesambazwa toka nilivyoondoka Simba. Naonekana kama nina chuki nao, yaani hata kikitokea kitu basi inatafsiriwa tofauti. Ila kuna chuki imesambazwa kubwa sana kuhusu mimi. Nikiposti kitu mtandaoni wanatafsiri wanavyotaka. Nikifanya interview basi watachukua maneno machache na kunihukumu nayo. Mimi siidai Simba na wala wao hawanidai, na sina chuki nao sababu sijawaza kurudi kwao, lakini tusifikie huku. Mimi niongee na Orlando Pirates na wajua wapi ukiacha kucheza ligi ya South Africa tu, sababu wanajua mtu aliyemzushia ndio anayemtaka. Kwa hiyo hawakutaka kujiridhisha au kutafuta uhakika, basi wakaona wasambaze chuki tu. Ila nashukuru Simba wenyewe hawakuamini mpaka walivyouliza. Hivi sasa baadhi yenu waandishi mnafanya wengine waonekane hawana weledi kwa ajili ya kukopi na kupesti vitu bila ushahidi kwa ajili ya kujipatia followers. Haina ukweli hiyo taarifa, ila wale watu wa smartphone na kuposti wanaifanya taaluma yenu idharaulike sababu hawajui uandishi ni nini, ila ni jambo baya. Lakini nashukuru maana uongo huwa haukai muda mrefu unakufa. Hayo ni maneno ya ABDI Banda kama ambavyo nimekusomea. Basi ni maneno ambayo ameweza kuyakanusha wakati akizungumza na mwandishi na mchambuzi wa habari za michezo Abduli Mkeyenge. Na Abduli Mkeyenge yeye akaamua kuchapisha kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook kile ambacho amekizungumza ABDI Banda. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho ABDI Banda amekisema? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.